Ya vyombo vingine vya moto vinavyoingia katika mji wetu kwa siku navyo vimeongezeka sana. Ndugu wananchi, idadi hii ni kubwa na imekuwa ikileta athari kadhaa katika mji wetu, ikiwemo kuongezeka kwa msongamano na kuchelewa katika harakati zetu za kiuchumi na kijamii kunakosababishwa na foleni zisizo za lazima, kuongezeka kwa mtikisiko na vishindo vinavyopelekea athari ya majengo, pamoja na uharibifu wa mazingira unaosababishwa na moshi wa magari na kelele za honi na vinginevyo. Ndugu wananchi, ikumbukwe kuwa Mji Mkongwe wa Zanzibar ujenzi wake haukupangwa kwa matumizi ya usafiri kwa kutumia vyombo vya moto kama ilivyo hivi sasa. Lakini kutokana na kukua kwa sayansi na teknolojia na uchumi wa wananchi wetu, matumizi ya vyombo vya moto yalianzishwa. Ili kukabiliana na changamoto hizi, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imekuwa ikichukua jitihada mbalimbali za kupunguza uingiaji wa vyombo vya moto katika maeneo ya Mji Mkongwe bila kuathiri maisha na shughuli za kijamii na kiuchumi kwa wakazi wa maeneo haya. Jitihada hizo ni pamoja na kutunga sheria na kanuni za usafiri zinazodhibiti uingiaji holela wa vyombo vya moto, kuhamasisha matumizi ya usafiri mbadala ikiwemo matumizi ya baskeli na kutembea kwa miguu pale inapowezekana. Aidha, serikali inaendelea na utekelezaji wa miradi mbalimbali ya kuweka miundombinu rafiki ya kuwawezesha wananchi kutembea kwa miguu na kutumia baiskeli katika mitaa ya Mji Mkongwe. Sambamba na hilo na juhudi hizo, serikali imekuwa ikishirikiana na jumuiya za kiraia za ndani na nje ya nchi katika kuhakikisha kuwa tunapunguza matumizi ya vyombo vya moto ili kunusuru mji wetu usiendelee kuharibika. Ndugu wananchi, matembezi haya ya baiskeli ni miongoni mwa kampeni ya kuhamasisha na kuelimisha jamii juu ya usafiri mbadala wa vyombo vya moto unaoweza kutumiwa na wananchi wa rika zote ambao hauna athari nilizozitaja hapo awali. Aidha, matumizi ya baiskeli pia yana faida za kiafya kwa mtumiaji, kwani uendeshaji wa baiskeli ni miongoni mwa ufanyaji wa mazoezi. Pia matumizi ya baiskeli yanapunguza gharama za usafiri kwa kiwango kikubwa, kwani huondoa gharama za matumizi ya mafuta au umeme na hivyo kuwawezesha wananchi wengi kuzimudu gharama zake. Ndugu wananchi, ni imani yangu kuwa matembezi haya yataibua msisimko wa wananchi kutumia usafiri wa baiskeli katika maeneo yote ya Mji Mkongwe na vichochoro vyake. Kupitia mkusanyiko huu, napenda kutoa wito kwenu kupitia mabaraza na jumuiya za uhifadhi na uendelezaji wa Mji Mkongwe. Tuendelee kutoa hamasa kwa wakazi na wageni wanaotembelea Mji Mkongwe ili wajenge utamaduni wa kutumia baiskeli badala ya vyombo vya moto.